Pako umenifikisha kwa Treza.
Sasa umekuwa DJ? Ndo yale mambo ya multipurpose.
Ah, hii ni this is Crown Media.
Kama wewe sio multipurpose basi Crown Media sio nyumbani.
Aye. Kwa niite Ruki Treza.
Sawa sawa. Mziki wetu wa Injili umepiga hatua kwa kiwango gani? Jitambulishe kwanza.
Okay, kwa majina naitwa Mariam Protas, ni msemaji wa kwaya.
Umeona upako ulivyonijia eh? Yaani swali langu la kwanza limeenda kwa msemaji wa kwaya.
Yeah.
Umejipata?
Hatari.
Uko vizuri. Okay, muziki wetu wa Injili umepiga hatua kubwa sana. Kwa sababu ukijaribu kuangalia miaka ya nyuma na sasa, namna mziki wa Injili unavyotumika kuokoa watu, namna mziki unavyotumika kupenetrate sehemu mbalimbali, na hata sisi kuwa mahali hapa sasa hivi ni kwa sababu ya hatua ambayo mziki wa Injili umepiga. Kwa hiyo tumepiga hatua kubwa sana ikizingatiwa na matumizi ya teknolojia.
Kwenye matumizi ya teknolojia hapo, hizi mtindo wa kurekodi live umeleta mchango gani tofauti na zamani ile mnaenda yani wimbo moja mnarekodi mwezi?
Of course live ni ibada inayotembea. Ni live ni ibada. Kwa hivyo mnapofanya ibada, hata anayekuja kuipokea anapokea exactly the same thing ambayo ilikuwa inakuwa experienced. Yeah, kwa sababu when it comes to kulia, watu wanalia. When it comes to worship, watu wana worship. Tofauti na zile za location, ni ile mnaambiwa tu cut, tunaanza, tuna nini, hiyo inakuwa more of acting,
Umekosea, rudia.
Crown Media. Crown Media.
lakini live inakuwa ni kitu cha uhalisia na inakuwa ni ibada inayotembea.
Hapa ni nyumbani.
So mchango wake ni mkubwa sana sana sana, kwa sababu mtu anapokuwa anaimba ni kurejeshee kama ulivyokuwa unaimba hapa, you just feel it from within, you understand?
Mimi nikiwa naoga asubuhi kila siku napiga hiyo nyimbo inajirudia.
Exactly. So you can see, kwa hiyo
Imani. Imani, nafasi za kwaya zimejaa.
Subiri, ngoja kwanza. Yule kaka alikuwa anashuti yupo hapa. Ulipokuwa unaingia hapa mimi sikuwa kama mwanakwaya. Mwanzo mwisho.
Imani, nafasi zimejaa kwa mwaka huu.
Najua zimejaa, lakini mimi ni mwimbaji nashambulia kutoka nyumbani.
Hawachukui tena.
of course nafasi hazijajaa.
Asante.
Yeah.
Imani, huna sauti ya kuimba.
Bado nina nafasi.
Anaweza asiimbe, lakini anaweza akaomba, anaweza akawa kwenye group fulani, anasaidia kwenye mawazo.
Amina. Hakika na mimi nina mawazo mazuri, ni mbunifu, naweza kuwa pale kama
Yeah.
Kosa langu mimi ni
hata mbunifu wa mavazi.
ulikuwa na mafua
Yeah.
Mafua yamepona, nimepata upako. Kwa yenu na waimbaji wangapi?
Amen. Zaidi ya 125.
Aha, kwa hiyo hapa hata robo hamjafika.
No. Yeah. Yes, tumekuja tu wachache kama wawakilishi, yes.
Bwana we.
Yeah.
Okay. Mlijipataje? 100 sio idadi ndogo.
Of course ni safari ya,
Pole nakuuliza maswali mengi kwa sababu wewe ndo msemaji.
of course, na ninaweza kuyajibu.
Na hii ni ibada pia.
Exactly. Okay, ni safari ya zaidi ya miaka 30 kwa sababu kwaya imeanzishwa mwaka 1992.
He?
Zaidi ya miaka 30 tunavyoongea.
Okay.
Kwa hiyo imepita,
Rukia, ulikuwa umezaliwa?
zaidi.
Oh. Sawa.
Yeah, amesema zaidi manake bado.
Umebarikiwa.
Amina.
na maono ya kwaya yalianzishwa kama kikundi cha maombi. Watu walikuwa wakikutana wanaomba kwenye nyumba za watu, and then wakawa wanafanya kama fellowship, wanaomba na kusoma neno, and then baadaye wakaona kwa nini tusianzishe hiki kikawa ni kikundi.
Aha.
Kwa hiyo wakawa wanaimba nyimbo za kwenye vitabu vya tenzi, sifa, lakini baadaye wakapata chance ya kuwa ni kikundi kabisa cha kuhudumu kanisani. Kwa hiyo unaweza ukaangalia miaka zaidi ya 30 ni safari ambayo imekuwa ya milima na mabonde. Tumefanya hizo za location, tumefanya audio nyingi, lakini mwaka 2021 na sisi tukasema no way, hebu tuende huku na sisi tukafanya ibada. So mwaka 2021 tukaanza sasa live recording yetu ya kwanza. Hizi nyimbo unasikia Mwema, Msalabani, ya Temporarily tumezifanya mwaka 2021, and then mwaka 2023 tena Disemba mwaka jana tukafanya hizi Nikurejeshe unazozisikia na nyingine nyingi. Tumeshatoa kama nyimbo 10 hivi kati ya nyimbo 28 ambazo tulizirekodi.
Aha.
Kwa hiyo kwaya imejipata kwa namna hiyo. Watu wanakuja kwenye kikundi wanajua Tunawakaribisha. Kuna vitu ambavyo wanapaswa kufuata ili kuwa mwanakwaya, na bila kusahau kwamba ni kwaya ya kanisa. Yani sisi tuko chini ya kanisa la AICT, means Africa Inland Church Tanzania. Kwa hiyo tunafata miongozo yote ya kanisa, lakini pia kama kwaya kuna kanuni na sheria zetu ambazo mwimbaji lazima azifuate.
Yeah. Neema ndo yuko wapi?
Neema ni jina.
By the way, tuna kina Neema 6.
Titus. Aha, wow. Hakuna hata mmoja hapa Neema.
Yupo
Mbona
mwenye gauni ya kijani.
Yuko wapi? Neema njoo basi hata tukusikie uwakilishe Neema, eh? Bwana Yesu asifiwe Neema. Sogelea mic. Mbona kuimba unakuwa nani ama kuimba na kuongea tofauti?
Hapana, sio tofauti.
Eh? Unaitwa Neema nani?
Neema Zakaria.
Aha, Neema Zakaria. Msemaji hapa amesema kwamba mmejipata ilikuwa safari ya milima na mabonde. Umejiunga mwaka gani na kwaya?
Mi nimejiunga 2021.
Mlivyoanza kufanya zile live.
Hapana, nilivyomaliza shule, kwa nilikuja chuo.
Ukaanza kumtumikia Mungu katika siku za ujana wako. Maokoto yakoje kwenye kwaya?
Yes.
Maokoto yakoje kwenye kwaya? Mnapataje faida ama tu ni sadaka?
Kwenye upande wa sadaka hapana, yani hatulipi moja moja.
Yaani namaanisha kwamba mnaimba tu kama kwa sadaka, kwa majitoleo, ama labda mkiweka YouTube kwenye platform mbalimbali za kidijitali mnapata pesa.
Yeah, tunapata pesa pale ambapo wana upload kwenye mitandao. So inakuwa ni generally kwa kwaya, sio kwa mtu mmoja mmoja, lakini kuna zile faida ambazo tunazipata kupitia hizo pesa. Yeah, kwa hiyo unakuta labda tunakuwa na get togethers hivyo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunakuwa tunafaidika kupitia zile pesa ambazo tunaziingiza.
Asante sana Neema.
mi nataka kufahamu, nimesikia kiongozi anasema wako 100 nao ushe.
Rukia. Wanagawanaje?
Not wanagawanaje? Natamani kufahamu hapa tuna deal, kwanza tunaanza kumtumikia Mungu, alafu tunakuja kibinadamu tuna deal na vipaji ambavyo kwa sisi binadamu kipaji ni sehemu yetu ya kuishi na kupata mapato. Natamani nifahamu hawa watu 100, kuna watu wanategemea kuwepo Neema Gospel Choir kama kazi yao au wanafanya vitu vingine pembeni, na kama ni kazi yao, natamani kufahamu kuna malipo labda kwamba ni kazi tunalipwa au ndo kama alivyouliza Imani tunamtumikia Mungu.
Okay. Neema Gospel Choir ni huduma 100% huduma. Kwa hivyo ukija kwenye kwaya Neema Gospel Choir unakuja kumtumikia Mungu, ambapo tunamtumikia Mungu kwa mali zetu, kwa akili zetu, kwa nguvu zetu, kwa muda wetu. Kwa hiyo wewe ndo unatakiwa utumike ndani ya Neema Gospel Choir, lakini Neema Gospel Choir haitakuhudumia wewe, lakini kuna faida nyingi ambazo unaweza kuzipata, kwa sababu hata neno la Mungu linasema ukimtumikia yeye anakuheshimu, si ndio?
Ndio.
Yes.
Yes. Kwa hiyo unapomtumikia Mungu kupitia kwaya inakuwa ni inatumika kama platform ya kukutambulisha wewe duniani, kwa sababu unapoimba pale, baada ya hapo kuna watu watakuita ukaimbe pamoja nao, ukawarekodi, kwa sababu kwenye kwaya yetu tuna producers, I think 4 producers, eh? Hawa waliokaa hapo wawili, huyu ni mwalimu wa kwaya na yule ni music director wa kwaya, na wote ni maproducers. Kwa hiyo kwaya imewatambulisha kwenye ulimwengu, wanafanya kazi nyingi sana kiasi kwamba yani ni nyingi sana, wako busy sana.
Okay. Mimi na wimbo wangu bwana.
Karibu, karibu.
Tafuta producer. Titus, wewe ndio mwenyekiti sio?
No, mi ni katibu wa kwaya lakini na manage 3 departments.
Aha.
Yeah.
Sawa sawa. Nikitazama hapa wengi ni vijana.
Yeah.
Hii inatuma ujumbe gani?
Okay, sasa labda niweke hii clear kwenye engo tofauti na ulivyokuwa ukikusudia nitajibu.
Mimi sikutarajia jibu ambalo wewe unadhani nilitarajia.
Okay. Sasa sisi katika imani yetu ya Kikristo tunaamini sana katika yale maelekezo ambayo na mafundisho ambayo yalifundishwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Kabla hajaondoka kurejea mbinguni, alituachia maelekezo kwamba tukaihubiri Injili kwa viumbe vyote duniani. Yes, sasa katika kuihubiri lakini kwa kutumia karama zetu na vipawa vyetu. Sasa mara nyingi katika platformu hii ya Kikristo wengi wanajua labda katika kuihubiri ni kushika microphone na Biblia uende ukahubiri kama mchungaji katika karama za kinabii, labda aposto au zingine zinazofanana na hizo, lakini kuna karama nyingi sana ambazo tunaziacha ambayo uimbaji imo ndani yake. Sasa katika dunia sasa hivi imezungukwa au imetawaliwa sana na teknolojia, ndio ambayo imeshika kasi. Sasa katika teknolojia music pia imekuwa ni part ya watu kuinvest time nyingi sana katika kusikiliza. Lakini pia mziki, essence ya mziki ilitokana na Mungu mwenyewe. So sisi tuliamua kuinvest kwenye mziki zaidi, especially kwenye live music, kusudi kuwafikia watu wengi zaidi. That's why hata ukiangalia na nani yetu sisi tumejikita zaidi pia kwa kutumia technology kwa ajili ya kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo yes please.
Kwa maana hiyo Titus, samahani kukukatisha. Watu wenye umri ulioenda ama ambao sio vijana wameachwa na teknolojia.
Naweza nikasema yes, lakini naweza pia nikasema no. Labda kwenye yes ni kwa jinsi teknolojia inavyokuwa kasi zaidi, wao wenyewe wanahofia kwamba tunakimbia, yani wao ndio wanakuwa wanaikimbiza.
Kwa hiyo kujiunga na Neema Gospel Choir kuna ukomo wa umri.
No, si tuna wazee mpaka wastaafu wengine wamo humo. Yes.
Aha.
Najua muda umetupa mkono, tunatamani muimbe, ila naomba niulize swali la kihisia. Kwa sasa nyie ni kwaya namba 1, sio tu Tanzania.
Afrika Mashariki na Kati.
Sio tu Tanzania, ndio nilikuwa naelekea huko. Na mimi kwa maono yangu hapa kama mwana wa Mungu, ni ndani ya miaka 2 ijayo mtakuwa kwaya namba 1 Afrika, alafu manake hapo milango mingine imefunguka. Amina.
Amen.
Sasa hicho sisi wa Kristo huwa tunaambiwa huwa ni kibali cha hali ya juu unakuwa umepewa. Nyie kama vijana, kuna vijana wengi sana Mungu aliwachagua nyie.
Exactly.
Natamani nifahamu ile feeling ya mnajua kwamba ni kwaya namba 1. How does it feel?
Bwana asifiwe. Mimi naitwa Frederick Masanja, ni Technical Director wa Neema Gospel Choir.
Amina.
Of course tuna lazima, wanasema Mungu akikuweka mahali lazima utambue kwamba umewekwa mahali. Kwa lazima uheshimu hiyo position ambayo Mungu amekuweka. Lakini Mungu pia ametuamrisha, amesema imbeni kwa akili. Maana yake unatakiwa uimbe vizuri, si ndio? Sasa na sisi cha kwanza tulichokifanya ni kuimba kwa akili. Kwa akili maana yake unaimba kwa akili rohoni na mwilini. It means unatakiwa uzingatie maandiko yanataka nini, uyaelewe, upresent kwa jamii watu wakiwa wanaelewa. Wakati mwingine uimbe kwa akili kwa maana kwamba uimbe kulingana na wale watu unaowahudumia wanataka nini kwa kipindi hicho. Kwa umeshaona Neema Gospel ni kwaya ambayo inakuwa ina mabadiliko kadri siku zinavyozidi kwenda kulingana na mahitaji ya audience yetu, hasa vijana. Kama umeshaona, unajua of course Titus amesema kwamba kuna wazee wastaafu wapo wachache, lakini kwa sasa hivi sisi ndo viongozi, sisi ndo wazee wa kwaya. Yani ukimkolomea kijana anasema da, baba akasema mimi hapo, unaona? Sasa kwa unaona kitu kama hicho. Kwa lazima pia hawa vijana ambao sasa tunawapelekea Injili tuende sawa na vile ambavyo wao wanahitaji, ili tuwafanye sasa baada ya kwenda kufanya mambo ya kipuuzi huko nje, waone kwamba kanisani pia ama kwa Mungu kuna vitu vizuri ambavyo wanaweza wakavipata na vikaweza kuwafurahisha na kuwaburudisha moyo, lakini pia wakaokolewa na wakamjua Yesu Kristo.
Producer, ulikuwa umeshapeleka wimbo pale kwa DJ Tracer.
Yes.
Kila kitu kiko sawa?
Yes. No, no.
YouTube hapa watu wanasema kwamba Ziaka ni Neema Rumoze anasema kazi nzuri, hongereni sana. Producer J anasema msemaji wa kwaya ni mrembo sana. Ukimtumikia Mungu.
Hallelujah.
Ukimtumikia Mungu unakuwa mrembo bwana.
Hajaolewa Imani.
She's single.
Sawa, watu wa YouTube wamesikia. Neema Rumori anasema hongereni sana, Mungu awabariki nyote. Levik Aristides anasema nawakubali sana hawa ndugu zangu wa Neema Gospel Choir. Naitwa Levik, niko Mwanza. Halafu Getrude Emmanuel anasema amebarikiwa sana.
Kuna mtu amedai hapa, anaitwa Aisha Mwanyilo, anasema naomba waimbe hata kidogo, hata wimbo mmoja tu.
Yani ndo kifuatacho Crown FM na Crown TV.
Sasa of course sisi ni DJ nimempa beat.
Kuna
Sasa vocal tunaenda kufanya live.
Na tungekataa bwana kutaka hata kama mmesema tuko teknolojia hapa
Ndio.
Sisi ni wa live bwana.
sasa mngekuwa mmekuja kufanya nini? Si angekuja Neema na Titus peke yake.
Si wapo?
Na kwa nafasi unajua alivyoingia Mungu amenigusa.
Sasa ngoja tuwaachie wataalamu.
Tunaomba mlio nyuma msogee mbele.
Imani
Tunaomba tuwaachie wataalamu wa kuimba.
Yes, Duke.
walipoingia Mungu nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia achia mic. Kwa niko tayari kuachia hata hii hapa.
Hata mwingine anaweza kusogea pale.
Na mimi pia nitaachia kama kiongozi.
Roho Mtakatifu amenikaripia achia mic. Uje kupokea na Roho Mtakatifu ufanye kilicho sahihi.
Tuko tayari kupata upako.
Nyingine hii hapa.
Jamani, kama uko na shoga yako pembeni mwambie aingie YouTube. Kama uko nyumbani ita majirani. Wakati mnaendelea kujipanga panga, Mbosa Festo amesema Neema Gospel Choir ni mfano wa kuigwa kwa vikundi vingine. Hawa jamani wa kimataifa, lakini ametumia Kihehe, amesema hawa jamani international.
Haya DJ Faiza.
Tuko tayari?
Ulisema hautatuacha kamwe.
Ulisema hautatuacha kamwe.
Ulisema hautatuacha kamwe.
Ulisema
Oh.
hautatuacha kamwe.
Hadi mwisho wa dahari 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 hautatuacha kamwe.
Ulisema hautatutupa.
Ulisema hautatutupa nje.
Ulisema hautatutupa nje.
Ulisema hautatutupa nje.
Kila ajaye kwako wewe hautamtupa nje.
Kila ajaye kwako wewe hautamtupa nje.
Kila ajaye kwako wewe
Kweli mambo ni mazito. Huku YouTube watu wanasema hakika wamebarikiwa sana. Muda umetutupa mkono kwa kiasi kikubwa sana. Nataka kufahamu hii style ya siku hizi. Unajua ukisikiza gospel siku hizi kidogo kama inakuja kwenye miziki yetu ya kidunia, ndo watu wetu tunao wanataka ama ndo upako unavyotuongoza?
Kwa hilo swali uliniuliza, music music. Hakuna category kwamba imeandikwa hii ni ya kidunia, hii ni ya wapi. Reggae ni reggae. Tukisema tuimbe reggae tunaimba reggae.
Lakini kwa mfumo wa kiinjili.
Lakini pia kwa nature ya kwa yetu tupo kwa ajili pia ya kuattract vijana, kuonesha kwamba hata kijana unaweza ukawa kijana na ukamtumikia Mungu. Si ushamba kumtumikia Mungu.
Kwa tunaimba kiGen Z.
Yeah, si ushamba, kuattract pia Gen Z.
Aha. Okay.
Yeah.
Sawa. Huku maoni ni mengi sana, najua mtapitia kule YouTube mtaona. Lakini Karubiniani anasema Marekani anasema ise hawa wanajua sana. Gertrude Emmanuel anasema tunaomba wimbo wa Nikurejeshe. Mimi nakubaliana naye kabisa. Nyinyi leo ndo mtatufungia kipindi hata kama mkitupigia hiyo akapela ya Nikurejeshe, si ndio Ruki?
Ipo muziki upo.
Mziki upo Huo unajua ni wimbo ambao unabariki watu wengi na ndo wimbo ambao umeniponya hata mimi leo nilikuwa na mafua. Nimerudi hapa.
Na kila siku asubuhi.
Kila asubuhi lazima nisikilize. Jirani yangu hata ukimuuliza anasema usikute anajua na mimi ni member wa Neema Gospel Choir. Sawa bwana, kabla tujaaga Titus, una kitu labda? Katibu lazima tumpe heshima yake.
Yeah, kweli.
Yeah, binafsi mimi ningependa kutoa pongezi actually kwa media kubwa kama hii kuweza kurecognize mziki wa Injili ambao kwenye tasnia ya mziki huwa kama unaachwa fulani hivi au kama unadharauliwa fulani hivi, lakini nowadays unapoona media kama Crown Media ambao ni media kubwa Tanzania kurecognize mziki wa Injili especially kwa kwaya, kwa sababu kwaya pia huwa zinaonekana ni kwaya zile ni kwaya ni makundi ya kuimba kanisani peke yake, lakini sisi tumekuja tu kuwaonyesha kwamba kwaya na vile vikundi vingine vya praise and worship, huduma yetu ni moja na kitu tunachokifanya ni kile kile. Yeah.
Sawa sawa Titus, asante sana.
Kwa hiyo tunashukuru sana.
Hapa ni nyumbani na sijui niseme mbaya zaidi, nyumba hii ni kubwa sana,
Tuna dakika 2 tu.
Nyumba hii ni kubwa.
ufalmeni hapa. Kwa hiyo yani hata mngekuwa 1000, there's always space for good
Na ndio tumefika.
Kabisa.
stuff.
Okay.
Kabisa kabisa. Jamani, asanteni sana kwa kutusikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Asanteni.
Tukiwataja watu wengine hamtasikia hiyo Nikurejeshe kama mlivyoiomba. Kwa hiyo leo tunaagwa na Nikurejeshe. Tumefungua wiki poa kabisa kwa upako kutoka Neema Gospel Choir. Tunaomba mtuage na hiyo Nikurejeshe. Muda jamani. Sasa unajua mkiwa ndo mna
Nikurejeshe, 1 2 3, 1 go.
Nikurejeshe, nikurejeshe, anasema njoo kwangu nikurejeshe, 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 anasema njoo kwangu nikurejeshe, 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 anasema njoo kwangu nikurejeshe. Amani ya moyo iliyotoweka, usiitafute pengine, kwake Yesu utaipata. Furaha ya kweli iliyotoweka, usiitafute pengine, kwake Yesu utaipata. Amani ya moyo iliyotoweka, usiitafute pengine, kwake Yesu utaipata. Furaha ya kweli iliyotoweka, usiitafute pengine, kwake Yesu utaipata. Ndipo hayo mema yatakujilia, atarejesha Chukua. Ndipo hayo mema yatakujilia, atarejesha amani ya moyo na furaha iliyopotea.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.